Baadhi ya watumishi ambao wamewahi kufanya kazi katika mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu unaomilikiwa na kampuni ya Barrick wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameomba serikali kuingilia kati malipo yao yanayotokana na kuumia kazini. Hayo yamesemwa na baadhi ya watumishi ambao wamewahi kufanya kazi katika mgodi na kupata matatizo yakiwamo ya migongo pamoja na viuno, hali ambayo imefanya kutoweza kufanya kazi ngumu hadi sasa.
Sasa toka 2018 mpaka leo hii hatuna matibabu, tumetelekezwa. Basi nilipo hata stahiki zangu hakuna stahiki hata moja kusema kwamba nimepewa hata nauli nirudi kwetu, hamna mpaka leo. Yaani sina chochote ambacho nimelipa ndani ya mgodi miaka yangu 20 na kitu. Nimeamka usiku saa 10 na kwenda kufanya kazi ya ulinzi. Manyanyaso tuliyopata kwa kweli ni makubwa mno, yaani hata sielewi na sijawahi kufanya kosa ndani ya mgodi mimi.
Kwa hiyo baada ya kutolewa kazini hatukupata stahiki zetu za mafao kutumia kazini. Mgodi kama mgodi walituambia kwamba mwende mlipwe na bima. Kwenda bima wanasema mnalipa na mgodi. Mgodi ulichofanya ulitupa hela ndogo tu wa milioni 5, milioni 3 kwamba inatosha.
Sasa umekuta vijana wengi wa eneo hili wanaozunguka mgodi ni vijana ambao wanatoka katika familia ambazo ni maskini. Hata katika muonekano wao tu ni muonekano ambao sio wa mvuto sana. Lakini pia unakuta wakati mwingine hawana watu ambao kushika mkono. Mwaka 2011 wakati tunatoka shuleni sisi kama vijana hapa tuliambiwa kwamba mgodi umejaa watu. Tukatulia, lakini bahati nzuri ilipokuja corona mgodi ukafungwa umeanza upya. Tena leo tunaambiwa bwana, nyinyi vijana msifikirie tu kuwa na mgodi, mnatakiwa mfanye kazi nyingine. Tunajiuliza wanaotoka Dar es Salaam mbona wanakuja hapa wanafanya kazi? Kwa nini wa Dar es Salaam wao wasifanye hata kufuga kuku kule au wasifanye? Mbona sisi wa hapa hapo tunaozunguka mgodi ndio tunachoambiwa hicho.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na ajira, Patrobas Katambi, amesema kuwa yapo malalamiko anayoyatambua ofisini kwake na kuongeza kuwa mpaka sasa tayari hata nyaraka zao zipo na kuwaomba kuwa na subira katika kusubiri matokeo yake.
Nikawaambia mwisho wa siku lazima tupate majina hayo ya watu, lakini hatua ya pili tutengeneze timu ambayo itafanya uchunguzi wa kina kujiridhisha kwa wale ambao hawakupata tiba basi waweze kupata tiba, wale ambao wana madai basi madai yao yaweze kuwasilishwa. Kwa tuna taasisi ambazo zinahusika na mambo hayo, wapo OSHA wanaohusika na usalama kazini, lakini pia tuna mfuko ambao unahusika na ulipaji fidia kwa waliopata madhara yanayotokana na kazi, WCF, kwa sababu fedha zilikuwa zinaenda huko, nako pia tunaenda kuhakikisha kwamba wale wanaostahili wote waweze kulipwa. Lakini tatu, tuko kwenye hatua nyingine ya kuongeza wataalamu ili kupunguza utaratibu ule wa aidha watu kupata kuweka taarifa zisizostahili au zisizokuwa za kweli. Wapo ambao pengine wanaweza kujitokeza, lazima tubaini wanaostahili na wenye vigezo ni wakina nani.